Hili ni lango kuu la makao makuu ya chama cha Jubilee mtaani Kileleshwa jijini Nairobi.
Kwani serikali ni ya UDA peke yake? Kwani serikali ni ya UDA peke yake?
Zaidi ya maafisa 30 wa polisi walizuia wafuasi wa Jeremiah Kioni kujumuika naye ndani ya afisi za chama na baadhi yao walitiwa nguvuni. Kwa upande wa pili wa lango hili ni mrengo wa Jubilee unaomuunga mkono Kanini Kega kuwa katibu mkuu wa chama, wakiongozwa na mwenyekiti wa Jubilee Nairobi Mark Ndung'u Tosha. Muda mfupi baadaye, baadhi ya wabunge wakiongozwa na kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi waliwasili na juhudi zao za kujumuika na Jeremiah Kioni ziliambulia patupu, kwani vitoa machozi vilitumiwa dhidi yao. Kilichofuata ni kuwasili kwa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Kanini Kega, aliandamana na baadhi ya wabunge wa Jubilee ambao waliruhusiwa ndani ya lango.
This is our office.
Hata hivyo, vuta ni kuvute ilijiri. Wafuasi wa pande zote mbili walirushana mawe ambapo mwanahabari wa gazeti la Standard alijeruhiwa.
It's really, really sad. One would want to apologize for what has happened to one of your journalists.
It's part of your occupational hazard, actually. We apologize. There's nothing we can do. We don't believe in goonism or whatever we call it.
Kanini Kega anashikilia kuwa yeye ndiye katibu mkuu hadi pale uamuzi utakaobatilisha uongozi wake.
This is our property. It is the Jubilee House. We want Kioni and cohort to be removed as a matter of urgency.
Honorable Kioni is acting in total disregard of, is actually contempt of court. And those are some of the charges that we are even going to prefer against him.
I also want to appeal to the party leader. You are our leader. It is important that you call all of us together.
Matukio hayo hata hivyo yalionekana kumkera aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na ambaye pia ni kinara wa chama hicho cha Jubilee.
Na tukakabadhia wale ambao walishinda haki yao, na sisi hatuna shida na hiyo, lakini tunasema jameni, pia hawa wanastahili waheshimu haki yetu kama wanachama, na hii ni chama yetu, chama ambacho iko na ratiba yake ambaye tunafuata.
Vilevile alieleza kughadhabishwa na jinsi maafisa wa polisi waliorushia viongozi na wananchi vitoa machozi.
Na tumewaona sasa mara mingi sasa mkienda barabara ya kukosa kufuata haki. Tendeni haki. Muliapa ya kwamba mutailinda nchi, mutailinda wananchi na mutalinda katiba. Tafadhali fanyeni hivyo na msikubali kutumiwa vibaya. Na waomba kwa heshima, kwa sababu mkitumiwa vibaya mwaelekea sasa kuja kuharibu nchi yetu.
Sasa nataka serikali ikome kuingilia maswala ya ndani ya chama chake cha Jubilee.
We don't need to be governed or to be ruled or to be pushed by police or to be... We will make our decisions in a peaceful manner.
Baadaye viongozi wengine wa Azimio akiwemo Kalonzo Musyoka na Martha Karua walifika katika makao haya ya makuu ya Jubilee.
You do not violate each other. This is the highest expression of bad faith and a clear indication that Kenya Kwanza is not interested in bona fide negotiations.
And we want to tell Kenya Kwisha, stop it. Yes. Just stop it. Stop it. Just stop it. So that we can then move on to the next level.
Mmiliki wa nyumba iliyokodishwa na chama cha Jubilee ametoa ilani ya kupewa nafasi mara moja, huku majirani wakilalamikia kero wanayopata.
My ex-former president.
Yes.
Please move this party from here.
You know,
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.